Wapi chumvi? Wewe angalia Matendo ya Mitume yote, angalia Matendo ya Mitume, angalia na nyaraka zake zote. Uniambie hapa mitume waliuza nani chumvi? Utapaona? Au hapa mitume waliuza mafuta ya upako? Utapaona? Lakini leo watu hata wanaibu yuko redioni,
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Uje kesho nabii atakutabiria. Uje na shilingi 50,000 utapata mafuta ya upako. Haleluya.
Wewe acha uongo wewe. Kukuza sauti nzuri useme utatudanganya.
Unatudanganya, tunakataa.
Haleluya. Haleluya. Kukuza sauti Bwana wewe kuza, lakini utueleze ukweli. Usikuza sauti halafu kutudanganya. Na watu wanadhani kukuza sauti si ndio upako. Unashangaa ulikuwa unaongea na mtu ghafla.
Haleluya.
Wewe. Kori kikwama. Si uongee tu. Wewe unafikiri kama Yesu alivyokuwa anahubiri miaka 3 mfululizo, unakoroma hivyo utaendelea kuongea? Lazima kori fanya nini? Use your natural voice. And hatukatai, kuna wakati ambapo kweli unasikia ndani yako nguvu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizuie wewe, nenda hivyo. Yaani kitu kinachotakiwa usitunge kitu, usifanye kitu ambacho ni unnatural. Fanya vile wewe ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tukikubali kutii, Biblia inasema tutakula nini? Mema ya nchi. Mitume walitii, na walipotii wakala mema ya nini? Wakala mema ya nchi. Walimuona Mungu akitembea katikati yao kwa nguvu nyingi, kwa ishara na maajabu. Tutaangalia tunajengwaje juu ya misingi ya mitume na manabii. Tutaangalia misingi 7, lakini kwa haraka. Msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza. Uwezi ukasema umejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii wakati unakaa na mke wa mtu. Umeiba mme wa mtu unakaa naye unasema nimejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kwanza huyo mke wa watu ndio ujengwe juu ya misingi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msingi wa kwanza, kila alitajaye jina la Bwana na afanye nini? Na uache uovu. Angalia Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Nimesema sasa hapa tunaenda haraka haraka. Kwa yule anayeandika, andika haraka. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19. Kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Biblia inasema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Sema lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Tuseme basi wote kwa sauti moja, 2, 3. Sema tena, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Rudia kwa nguvu zaidi. Wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Na tena kila alitaje jina la Bwana na uache uovu. Leo watu shida, anataja jina la Bwana lakini hataki kuacha nini? Uovu. Akialikwa kuja kuhubiri, baada ya ibada na watu vile tunavyopenda wageni, wageni watakuja kuwamaliza nyinyi. Na ibada tu ikiisha, msururu wa watu wanataka kuona mgeni. Mgeni mwingine hata ana neno, chukua nabii, chukua namba yangu ya simu. Na wengine waliitwa siku moja wakajikuta wameitwa hotelini. Mmoja akaambiwa njoo hotelini, je nikuombee, lakini uje na sadaka. Mmoja akawa ananisimamia anasema, baba niliogopa tu kukusimulia. Lakini huyo jamaa alinitendea mambo ya ajabu sana. Nikaenda pale akaniambia, bwana matatizo yameisha. Yaani wanakuaga wengine kama na mapepo ya utambuzi, yani kama anavyoongea kama ni kweli. Kaambia lakini lazima uwe na 100,000 hapa sasa hivi. Nikamuuliza ulitoa? Nilitoa baba, yani.
Yaani laki ikafanya nini? Ikaondoka na matatizo yakakaa pale pale. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wako mwenyeji, hata kama hajui kuhubiri, hata kama unamuona ni dhaifu, ni wa maana sana kwako wewe kuliko mgeni. Yeye ndio anakuombea kila siku. Unaona? Yeye ndiye atatoa hesabu mbele za Mungu kwa ajili yako. Hivyo Mungu lazima aseme na mchungaji wako kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sisemi kwamba wageni tuwachukie, hapana. Lakini mchungaji wako ni wa muhimu sana katika nini? Maisha yako wewe. Wewe unaitwa kwenda hotelini na huyu mtu ameitwa kanisani. Kwa nini tena akuite hotelini? Kwa nini usimshirikishe mchungaji wako? Mchungaji, nimeitwa na nabii hotelini, wewe unakimbia tu. Pata pata pata. Huyo unakimbia hotelini. Matokeo yake pyu, laki zinapotea. Na watu wanamna ukiwaambia hapa toa hela ya ujenzi, hata 500 hatoi. 500, simama juu, usione nani. Hiyo ni nani wapi amekaa tu. Sio kwamba hana. Anasubiri hawa jamaa waje wafanye nini? Wamchomoe hela sasa kwa ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila alitaje jina la Bwana na afanye nini? Na uache uovu. Uovu wowote unaofanya unakutoa katika msingi wa mitume na nini? Na manabii. Kusengenya sengenya. Kusengenya sengenya. Wewe uko tu kutoa taarifa za watumishi wa Mungu. Leo baba sio ameenda wapi? Leo baba anafanya fanya ni wewe, yanakuhusu nini? Pepo mkubwa wewe. Yanakuhusu nini wewe hayo baba anafanya nini? Ya nini? Si ukae tu vizuri. Hayo yanakutoa katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Hata kama ukipewa hela. Kuna watu wanalipagwa ili atoe taarifa. Sasa ili iweje? Huyu mtu ni muovu. Kila alitajae jina la Bwana na uache uovu. Kuna wengine ni wanyenyekevu kanisani tu na waume zao. Yaani akija kanisani tena akimwona askofu, hata kama mwanaume alikuwa amebeba Biblia anaichomoa. Sasa ndio ionekane nini sasa? Ionekane mimi nionekane stilete hapa. Basi wanapita kwa askofu, Biblia zote zimebeba na mke wake. Lakini nyumbani ni simba mdogo. Ni vurugu kwenda mbele kwa kwenda mbele. Kila alitaje jina la Bwana na uache uovu. Uovu wa namna yote. Siwezi kutaja, muda wetu ni mdogo sana. Nadhani somo hili lilihitaji kuwa kufundishwa Jumapili, lakini wewe mwenyewe jiongeze. Kila alitaje jina la Bwana na afanye nini? Huko ndio kujengwa juu, utasema umejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Namba 2, mahali ambapo kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii litafundisha kusimamia uungu wa Yesu. Yohana 17:45, wa Filipi sura 5 mstari wa 8 mpaka 12. Wa Filipi sura ile ya 5 nafikiri mstari wa 2 mpaka 11. Zekaria sura ya 13 mstari wa 7. Utasoma wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanasema Yesu yeye ni mwanadamu kama sisi, unajua hapa hakuna wokovu. Hawa watu wamejengwa juu ya misingi yao tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaosema Jesus only au Yesu tu. Wanasema Yesu ndio huyo Baba, ndio huyo Mwana, ndio huyo Roho Mtakatifu, yani hakuna cha nafsi tatu. Unajua hawa watu nao hawasimami katika nini? Katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Filipi sura 2 mstari wa 5 mpaka 11 inasema hapo mwanzo iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, Ambaye pale mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa na utukufu, akachukua namna ya mtumwa, na alivyoonekana ana umbo kama mwanadamu, akajinyenyekesha akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa sababu hiyo Mungu alimadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila nini? Kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome labda mstari wa Yohana 17. Yohana sura ile ya 17. Yohana sura ya 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 4 mpaka 5. Mimi nimekutukuza duniani hadi nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Huyu ni Yesu anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Sasa wamejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako, kwa kuwa maneno ulionipa nimewapa wao, wao wakayapokea, wakajua hakika ya kuwa nalitoka kwako, wakasadiki ya kwamba wewe ndio uliyenituma. Mimi nawaombea hao, siombee ulimwengu, bali hao ulionipa, kwa kuwa hao ni wako, na wote walio wangu ni wako, na walio wako ni wangu, nami nimetukuzwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze labda mstari wa kwanza. Maneno haya aliinua Yesu, aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Sema wakujue wewe Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani hadi nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Yesu alikuweko kabla ya ulimwengu kuwako. Alikuwa na Baba katika utukufu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zekaria sura 13 mstari wa 7. Nimekutajia mstari utasoma, lakini maandiko hapo anasema, amka upanga juu ya mchungaji wangu na juu ya mtu aliye mwenzangu na mimi, mpige mchungaji na kondoo watatawanyika. Aliyekuwa anatajwa mtu aliye mwenzake na Baba ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndiye hatimaye alivyokamatwa pale bustani, wanafunzi wake wote wakafanya nini? Wakakimbia. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Sema Yesu ni Mungu. Sema tena Yesu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafsi ya pili ya Mungu, ni Mungu Mwana. Na Yesu sio Baba. Mwana sio Baba. Baba ni Baba na Mwana ni Mwana na Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Lazima ukae mahali ambapo watu wanawekewa msingi huu kwamba Yesu ni Mungu. Wachana na watu wanaosema sisi hatumuiti Yesu, tunamuita tu Isa bin Mariam, lakini ndio huyo huyo. Mungu hazai. Waache na Mungu wao wanamtafuta mwenye kuzaa.
Lakini sisi tunajua ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na Yesu Kristo ni Mungu. Haleluya!
Lazima kanisa lisisitizwe na kusimama hapo kwamba Yesu ni nani? Namba 3, hawatazitubia kamwe kazi zisizo na uhai. Waebrania 6:1 mpaka 6. Waebrania sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Mahali kanisa limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, hawawezi kamwe kuzitubia kazi zisizo na nini? Na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mahali ambapo watu wanakuwa na Mapicha. Ni watu wengi sana, dini nyingi zinakuwa na mapicha. Unakuta picha lingine lina miguu mingi kweli kweli, limezungushiwa na mataa. Unajua hapa hakuna msingi ulio imara hapa. Unakuta masanamu kila mahali, na watu wanaenda pale, wanaenda wanapiga magoti, wanapiga magoti, hatimaye anaenda kusujudia lisanamu la mti, analibusu. Unajua hapa hawa watu hawajajengwa juu ya misingi ya mitume na nini na manabii. Unahakikisha kabisa mahali hapo unakimbia haraka sana, unaondoka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ya 10. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wa 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu, sio kuaga. Watu wanasema mimi sinakuja tu kuombewa lakini na dini yangu. Kama dini yako ina sanamu, sasa upaswa hata kurudi kuaga, unakimbia moja kwa moja. Na wakikutana wewe mtaani, mbona hatukuoni? Ah, nimekimbia ibada ya sanamu. Na sasa consequences zote za kupata utajua wewe mwenyewe, lakini wewe umejiponya roho yako. Itakusaidia nini ukipata ulimwengu wote halafu ukawa na hasara juu ya nafsi yako? Zaburi sura ile ya 115. Zaburi sura ya 115. Zaburi sura ya 115. Zaburi sura ya 115 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Haleluya. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Barazani pa samahani. Sura ya 115 mstari wa kwanza hadi wa 11. E Bwana, kutukuza usitukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa husema yuko wapi Mungu wao? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, aliko alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, yani hazitembei, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo. Na mtu aliyezoea kuabudu sanamu, hata ukimwambia ja, kwani sisi tunaziabudu? Si tunaziheshimu tu. Nionyeshe andiko ambalo linakwambia heshimu sanamu, huna. 4 hawatamuinua mwanadamu au kiumbe kingine chochote kukihubiri. Ukiona tu dini fulani, oh nabii, nabii, mtume, nabii, askofu, nani, yani watu matumaini yao yote, hata Yesu hatajwi. Unajua hawa watu tayari wameshaanza kutoka katika nini, na hata akisema tu nabii amesema, oh nabii amesema, Manabii wengine wanajiita miungu. Kuna nabii mmoja alikuwa anajiita Mungu, hatimaye akaugua kansa akafa. Wakaficha wakasema bwana hajafa, amepalizwa. Amepalizwa, sema amekufa. Na watu ni wajinga tu, wanadhani kwani wewe ukiwa mtumishi wa Mungu hufi? Kama Musa alikufa, Ibrahimu alikufa, wewe unaweza kuwa zaidi ya hao? We, mwanadamu unaweza ukafa. Wanajificha wengine, hata akiwa anaumwa hataki ajulikane. Kwani wewe ni Mungu? Biblia inasema katika mili hii twaugua. Ama hujaona hilo andiko? Katika mili hii twafanya nini? Twaugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huachia mambo mengine ili usijivune, kama kwa Paulo anasema kusudi nisijivune kupita kiasi. Mjumbe wa shetani aliachiliwa kwangu, mwibu kanichoma, nikamsihi Mungu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu akaniambia neema yangu yafanya nini? Ya kutosha, maana utimilifu wangu hutimia katika udhaifu. Sasa Paulo anasema nitajisifia udhaifu wangu kwa sababu niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Haleluya.
Sasa hao jamaa wakaficha ficha, oh, Mungu Mungu si Mungu nani, Mungu nani? Hatimaye Mungu akafanya nini? Unajua kabisa huyu hakuwa nani? Kwa sababu sifa ya Mungu moja ni kutoa kufanya nini? Ni kutoa kufa. Ni wa milele, ni wa milele. Mungu ni wa milele. Hafi, hana mwanzo wala hana nini. Sasa Mungu tena anakufa. Watu wakawazonga zonga, Bwana, hakuna mtu anasogea kwenye maiti kule. Wakazika taratibu, halafu akasema wakati wanazika sijui jua likafanyaje. Mnaona jua kulikuwa na upinde wa mvua. Ndio sasa alikuwa anaenda nabii amepalizwa Mungu. Yesu kwani alitoroka kimya kimya? Yesu alikula na wanafunzi akasimama akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aminiye na kubatizwa ataokoka na asiyeamini atahukumiwa. Nendeni mkaambie watu wote habari zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alivyokuwa anawaambia katika mlima wa Mizeituni, Biblia inasema akaanza kunyanyuka kidogo kidogo,
akaanza kuondoka akimwona macho macho, na Biblia inasema hata wakabaki wameangalia namna hii mpaka malaika ndio wakaja kuwastua kuwatoa pale. Akaangalia akawaambia, nyinyi wa Galilaya mnaangalia juu kuna nini? Yule huyu mliyemwona akienda hivyo atarudi hivyo hivyo tena kuja kuwachukua. Haleluya!
Huku kupalizana kimya kimya, huku kupalizana usiku usiku huku sio kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona watu badala ya kuhubiri Yesu anamhubiri nabii wake tu. Kidogo amemtaja kiongozi wake. Kidogo wengine wanasema mimi ni nabii mkuu, mimi sijui ni nani. Ukiona namna hiyo unajua hapa hapana kweli ya nini. Biblia inasema wala hatujihubiri sisi wenyewe. Na wewe kama unakataa basi wewe endelea kukataa. Lakini kama unataka ujengwe juu ya misingi ya mitume na manabii, unatakiwa mhubiri nani? Kristo. Unataka uone wewe ni mhubiri, uone ishara, miujiza, maajabu, mhubiri Yesu utaona. Namba 5, hawakulichanganya neno la Mungu na uongo. Wakorinto wa kwanza sura 4:1 mpaka 2, Yakobo 3:13 mpaka 19, Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Narudia tena, Wakorinto wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza mpaka wa 2, Yakobo sura 3 mstari wa 13 mpaka 19, Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 6 mpaka 10. Mahali palipojengwa waliojengwa juu ya misingi ya mitume na manabii hawalichanganyi neno la Mungu na nini? Na uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanatembea na wake za watu, wanatembea na wakina mama, Anasema sasa si tuliwapandia vitu vya rohoni, sisi tupeni vitu vya mwilini. Wewe pepo mbaya wewe. Fundisho gani hilo?
Na watu wanapotezwa, watu wanaharibiwa nafsi zao, watu wanaharibiwa roho zao,
wanalichanganya neno la Mungu na nini? Unakuta mtu ni mkali na ni mtume, ukifanya mchezo anakupiga hata teke. Ukimuuliza sasa, mtume kidogo ulimpiga yule mama teke au yule baba, ilikuwaje?
Anakwambia wewe hujawahi kusoma kwamba Yesu aliingia hekaluni akavitupa tupa akapindua meza zao. Alikuwa anakasirika, mtu akileta ujinga anapewa ujinga wake mwenyewe.
Mtume tena anapiga watu ngumi na anatumia neno la Mungu anaodanganya watu. Usilichanganye neno la Mungu na nini? Na uongo. Ukikaa mahali ambapo watu wamezoea kulichanganya neno la Mungu na uongo, hauwezi kuona zile nguvu za Mungu zilizokuwa zikitembea katika kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini moja ninasikia wao wanatoa zaka mpaka watoto. Watoto hao mlio wabeba wadogo wadogo na wenyewe wanatolewa zaka. Watoto walio shuleni na wenyewe wanatolewa zaka. Hawafanyi kazi. Zaka unaitoa kwa sababu ni fungu la 10 la mapato. Sasa huyo mtoto mdogo huyo alifanya kazi wapi? Ana mapato gani huyo? Huyo naye mpaka akue apate mapato yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wao wamejiwekea kabisa mpaka kitengo kanisani, kinakuja kwako kinakagua kama una duka, kama una shamba, wanakukadiria kama TRA. Utakuwa unatoa zaka shilingi 20,000 kila mwezi. Hayo ni upotevu. Haifai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiwauliza hawakosi maandiko. Usilichanganye neno la Mungu na uongo.
Namba 6, waliamini juu ya Yesu Kristo asiyebadilika. Waebrania 13 mstari wa 8, Waefeso 3:18 mpaka 20. Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele, afanye nini? Habadiliki. Anaokoa hata leo, anatenda miujiza hata leo, anaponya wagonjwa hata leo, anafanya kila kitu. It's the same yesterday, today and forever. It's the same Jesus. Kama Yesu aliwaponya wenye ukoma, ana uwezo wa kuponya wenye ukoma hata leo. Tena kwa jina la Yesu tu, wala haihitajiki maji ama mafuta yoyote. Waefeso sura 3:18 mpaka 20, ahimidiwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyawazayo ama tuyatendayo, kwa kadiri ya nguvu itendao kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Saba na mwisho, hawakung'ang'ania kushika siku. Wagalatia sura 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Basi sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku na nyakati na majira. Na wachelee sije kuwa nimejidanganya, nimefanya kazi bure. Yule mwovu asije akawadanganya kama alivyofanya kwa hao. Ukisikia tu watu, kila Ijumaa unaenda huko Kisege kuna nini?
Wewe
Nimeokoka. Umefanya vizuri, lakini umebakiza neno hili. Neno gani? Ishike Sabato uitakase. Mwambie umepitwa na wakati. Hayo ni mafundisho manyonge. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio hiyo Wagalatia nimewasomea. Mimi nimesoma tu tayari, neno liko moyoni, lakini ni Wagalatia sura ngapi? Sura 4 mstari wa 9 mpaka 11. Fundisho lolote ambalo linang'ang'ania kwenye siku, watu wanang'ang'ania siku, miandamo ya mwezi, wako tu wanakimbizana na miandamo ya mwezi, mwezi umeandama. Unajua hayo ni mafundisho manyonge. Mwezi kulikuwa na sikukuu ya mwezi mchanga zamani. Mwezi, wakati wa giza ikitokeza mwezi mchanga, Israeli wanafanya sikukuu. Hiyo ilikuwa tu ni kivuli cha Yesu Kristo aliyekuja kuzaliwa katika dunia iliyokuwa giza, hatimaye akazaliwa kama nuru ya nini? Ya ulimwengu. Pale uliposimama juu. Watu wengi wamuone Mungu kwa sababu ya mambo kama haya. Kama wakati watu unalitaja jina la Bwana lakini hutaki kuacha uovu, you will never see our God in your life. Utakuwa unaona maruerue tu, watu wanaponywa, watu wanafunguliwa, wewe unabaki hapo hapo. Ni lazima uamini, umaanishe moyoni mwako kwamba mimi sasa nimeamua kumfuata Yesu, sasa ninauacha uovu. Simama juu pale ulipo. Weka mikono yako juu. Weka mikono yako juu. Na wakati likihubiriwa neno la Mungu namna hii, nguvu za Mungu huwa sio za kawaida. Umekuja hapa ukiwa huwezi, umemleta mtu hapa, mtu ambaye hawezi, hataondoka kama alivyoingia. Amekuja akichechemea, amekuja akishikiliwa na mikono, ataondoka akitembea kwa jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Nakupenda E Yesu, nakupenda Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda E Yesu, nakupenda Bwana. Oh Yesu, nakupenda. Oh, Yesu, nakupenda Bwana. Oh Yesu, nakupenda, nakupenda. Yesu, nakupenda Bwana. Oh Yesu, nakupenda, nakupenda. Ah, Yesu, nakupenda Bwana. Oh Yesu, nakupenda, Nakupenda. Hey Yesu, nakupenda. Oh Yesu nakupenda, nakupenda. Oh hey Yesu, nakupenda. Oh, unaponya. Hey Yesu, unaponya. Bwana Yesu unaponya, unaponya. Hey Yesu, unaponya. Oh Yesu unaponya, unaponya. Oh hey Yesu, unaponya. Bwana Yesu afungua, afungua. Hey Yesu wafungua. Oh Yesu abariki, abariki. Oh hey Yesu abariki. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Yo damu ya Yesu inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena. Oh, ya damu inanena mema. Oh, inanena mema. Damu inanena mema. Damu inanena. Oh, hiyo damu inatutakasa. Inatutakasa. Damu inatutakasa. Damu inatutakasa. Sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, angalia Baba. Oh, sisi wana wako tumekusanyika, angalia Baba. Twaomba angalia Baba. Oh, angalia Baba, ubariki, angalia Baba. Oh, angalia Baba, utuponye, angalia Baba. Oh, angalia Baba, tufungue, angalia Baba. Oh, angalia Baba, tunakusihi tuangalie Baba. Oh, angalia Baba, tunaomba angalia Baba. Oh, angalia Baba, nakuomba angalia Baba. Oh, angalia Baba, nakusihi angalia Baba. Oh, angalia Baba. Pale ulipo njoo mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru. Jehova, ninakutukuza kwa ajili ya neema na uweza wako.
Ninatamani Baba kujengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Ninatamani kujenga imara, kujenga katika msingi ulio imara imani yangu, nikaijenge, ijengwe katika neno, ijengwe katika neno, isijengwe katika hekima za wanadamu, isijengwe katika mawazo ya wanadamu. Omba sasa pale ulipo, omba pale ulipo, omba pale ulipo. Mwambie Baba, ninahitaji imani yangu ijengwe katika msingi ulio imara. Mwambie Baba, ninahitaji uweza wako, ninahitaji msaada wako. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu. Ninaomba msaada wako Bwana wa uweza. Ninaomba neema yako Baba wa utukufu. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Ninaomba neema na utukufu wako. Ninaomba rehema zako Mfalme wa uweza. Ninaomba msaada wako Bwana. Baba, gusa, gusa maisha yangu. Uko hapo umekuja ukiwa na udhaifu wa namna yoyote, Bwana atakuweka huru leo. Bwana atakufungua leo. Bwana atakuponya leo. Bwana atakubariki leo. Ninaomba uweza wako Baba, mwambie ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako. Wewe Bwana una upendeleo. Yesu Kristo ni wewe yule jana, leo na hata milele. Omba sasa, mwambie Baba, ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako Jehova. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu. Umekuja hapo ukiwa na magonjwa, mwambie Baba, uniponye, uniweke huru, unifungue. Niko radhi Bwana kujengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Nipo radhi Bwana kujengwa katika neno lako, kujengwa katika kweli. Na Baba, nitakukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Ni wewe pekee, ni wewe pekee uliye wa kweli na mwaminifu. Ni wewe pekee uliye wa kweli na mwaminifu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uweza wako, ninaomba msaada wako, ninaomba utukufu wako Bwana. Ukafunike kazi yangu, ukafunike biashara yangu, ukafunike ndoa yangu, ukafunike kazi inayoifanya, wafunike watoto wangu na masomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Jehova, ninakuja kwako Baba, ninaomba neema na uweza wako, ninaomba msaada wako Mfalme, katika jina la Yesu. Amen. Tulia pale ulipo sasa, inamisha kichwa chako, funika macho yako, nitafakari neno hili. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Lakini ni nini ambacho kinasababisha tusione uwepo wake katika maisha yetu? Wakati mwingine kuna neno moja ama jingine ambalo Bwana amesema na wewe. Huenda hata bado hujaokoka na umekuja hapa bado unakunywa pombe, bado unasema uongo, bado unafanya ukahaba, bado unakula madawa kulevya, unavuta sigara, unavuta ugoro, umejaa hasira. Umekuja hapa na unataka leo kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Ikiwa kuna uamuzi ambao utaufanya wa maana katika maisha yako, ni kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Wengi walipoyatoa maisha yao kwa Yesu, maisha yao yalibadilishwa. Uko hapo unataka kuyatoa maisha yako kwa Yesu, weka mikono yako miwili juu namna hii. Mwaibishe kabisa shetani ambaye amekutumikisha kwa muda mrefu, na leo nasema ninataka kuokoka, ninataka kuokoka. Weka mikono yako miwili juu namna hii. Na uliyeweka mikono yako miwili juu, njoo hapa tuombe pamoja. Sogea hapa, njoo hapa mwanangu. Sogea hapa, njoo tuombe pamoja. Bwana Yesu.